Ameagiza kikosi cha jeshi na maafisa wa NYS kushirikiana na vitengo vya kushughulikia dharura kutoa msaada kwa Wakenya ambao wameathirika na mafuriko maeneo kadhaa nchini. Kiongozi wa taifa amehakikishia Wakenya wote kuwa serikali yake inafanya kile iwezalo kuokoa maisha na rasilimali. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu George Kayesi, Wakenya wametakiwa kuchukua tahadhari kuepuka majanga huku mvua hiyo ikiratibiwa kuendelea kunyesha kote nchini.
Mvua iliyotarajiwa kuleta baraka tele kwa wananchi ikiwemo wakulima sasa imegeuka kuwa yenye hofu na majonzi. Wakenya kutoka pembe wameendelea kuathirika pakubwa kufuatia hasira za mafuriko ambayo yamevamia makazi na kuharibu miundo msingi. Cha kusikitisha ni kuwa idadi ya maafa inazidi kuongezeka kwa kasi huku wengi wakikosa kufahamika waliko. Vilevile makazi yakisombwa na mafuriko yenye ndimi kali. Aidha, wafanyabiashara hawajasazwa kwani wamesalia kukadiria hasara kubwa kutokana na kulemazwa kwa shughuli zao za kila siku. Akiongoza juhudi za kukabiliana na janga ambalo limegubika taifa, Rais William Ruto ameagiza kikosi cha wanajeshi, kikosi cha maafisa wa NYS kushirikiana na vitengo vya kukabiliana na dharura kutoa msaada kwa Wakenya wanaokodolea macho kifo kutokana na mafuriko hayo.
The rains have been truly a blessing to us as a nation. We have seen a lot of turnaround because of the rains, but also we have the challenge now of floods in different areas, and therefore it is important for us to be proactive in terms of what interventions can we make.
Sehemu ya mipango hiyo ni kuwa wale wanaoishi maeneo yasiyo salama watatafutiwa makao mapya yaliyo salama katika ardhi itakayotolewa kupitia ufadhili wa serikali.
There are citizens in living in very dangerous places, and those are the most vulnerable at this point. I already told the National Youth Service to provide some land for us to relocate some of the people who are in the most dangerous part.
Vilevile uamuzi umeafikiwa na serikali na wadau katika vitengo vya kudhibiti majanga kuzindua kituo kitakachosaidia kushughulikia masuala ya mafuriko.
The multi-agency emergency response center has been activated from 4 p.m. this afternoon and shall be domiciled at Nyayo House to monitor what is happening across the country and initiate immediate interventions to save lives and property. All internally displaced persons will be facilitated to find alternative settlement. In extreme cases, the National Youth Service will provide shelter to the most vulnerable members of our society.
Naibu Rais vilevile amewashauri wananchi kugura maeneo hatari kama njia mojawapo itakayohakikisha visa vya watu kupoteza maisha havisajiliwi kamwe.
We appeal to the people of Kenya as government intervenes to also take responsibility of their own safety. Kenyans are requested to be careful and not to dare nature because it is dangerous to do so. The government, under the leadership of President William Ruto, will do whatever it takes, will apply all the required resources in terms of money and personnel to make sure that lives are not lost.
Akiwasilisha rambirambi zake kwa wale ambao hawakusazwa na athari ya mafuriko, kinara wa upinzani Raila Odinga ameitaka serikali kuwa mstari wa mbele katika shughuli za uokozi na kuwapa usaidizi walioathirika, huku akitoa wito kwa mashirika ya kitaifa na yale ya kimataifa kushirikiana katika kusaidia kupata suluhu.
Allow us first to send a message of condolences to the families and friends of those who have lost their lives following the floods, as well as a message of goodwill to those who have suffered losses in whatever form. Be assured that your leaders, we are doing all in our ability and power to extend all possible forms of support at this time. We call upon the national and county governments to lead from the front in rescue and support missions. We also appeal to local and international partners to join us in this venture.
Katika Sauti ya Mwananchi.